Kwa sababu tusemeni ukweli, tatizo si hijabu skuli, tatizo ni jilbabu skuli. Sababu yule mtoto anaporuhusiwa jifunike kichwa, lakini kiuno kikawa kitaonekana anafiga saizi gani, bado hajistiri. Na mara nyingi siku hizi watu tena wamekuwa haangalii shape ya gari, angalia ile plate number. Sijui mmenifahamu? Ni KDD au ni KAC? Sasa manake watoto wetu wa Kiislamu watatoka na mashuga nyumbani. Kwa nini akifika skuli alivue na kule skuli kuna wanaume, huku alikiwa nani na kule iwaonesha nani?
Pe kalamu.
Sasa tukubali kwamba wale walioko ndani wote wanawake, fabiha wa ni'am. Lakini kuna shule nyingi za Kiislamu, tuna hizi za Kiislamu na ndani kuna wanaume. Kwa nini ule mtoto avulishwe shuga? Kwani isomao ni akili, isomazo nguo? Kwa hiyo napenda muongezee hii ni nukta kwamba tatizo si hijabu, tatizo ni jilbabu. Lile shuga lenyewe watoto kuvalishwa maskati hayapendezi. Jambo la pili ambalo kwamba twasumbuka nalo kama Waislamu, kupata ID card twasumbuliwa sana. Na sasa pasipoti, kijana ambaye kwamba ana miaka 20, 21, 22, mamake mpaka ende interview
Mama mzazi.
kabisa. Hii ndio sharia.
Kwa Wakenya wote ama Waislamu peke yake.
Waislamu tu peke yake. Na hii wewe ukiuliza kitengo cha wale wanaofanya interview CID Special Branch, watakwambia hii imewekewa nyinyi Waislamu, ni sisi peke yetu. Akiwa chini ya miaka 18 kwenda chini atapewa tu passport, lakini baada ya kupata ID lazima aende kwa interview. Naam, sasa ningependa pia hili muliliangalie kwa haraka sana sana kwa upesi. Kisha masala aliyozungumzia Sheikh Abubakar, uchaguzi wa makadhi. Uchaguzi wa makadhi bado mpaka sasa ndio tatizo sugu, kwa sababu wanaochagua makadhi hawajui sheria za ukadhi. Wanaochagua makadhi hawajui sheria za ukadhi, na makadhi wanaoshirikishwa wao, kwa sababu waliowashirikisha wako juu, kwa ngazi zao ni juu zaidi, ile adab na ihtiram. Na katika dini ndiyo tunataka adab na ihtiram, ila ikiwa jambo la khalifu sharia haifai tena adab wala ihtiram. Kwa hiyo hii nukta hii yatuathiri sana sisi, kwa sababu anapochaguliwa tukubali amechaguliwa kwamba huyu ni msimamiaji wa mambo ya Kiislamu, lakini je, Uislamu umemchagua? Anao specification na hili hili. Sisi katika Uislamu ndio tuna nidhamu sana, lakini Uislamu haukuweka hizi shahadati. Uislamu yatakiwa mtu mwenyewe yatosha, kwa sababu kuna watu wana certificate na kuzisoma hawajui, na kuna watu ni wale walionena Imam Shafi, ilmi ma'i haithu ma yamamtu.
Ni kweli.
Popote wewe ukimuuliza masala ya kidini yuko tayari na hana kibali chochote. Na hizi zibali ndo zimekuja kutupoteza hapa Kenya, kwa sababu tukiangalia department nyingi, mtu akisoma alokisomea waziri wa kilimo pengine hata shamba halijui liko wapi, yani shamba nini, lakini alitukuliwa akapewa hii wizara. Kwa hiyo sisi katika dini ni kwamba wewe umesomea tafsiri utakuwa ni wahusika na ilmu tafsiri, wewe umesomea alhadith wa ulumu utahusika, yani kila elimu ina takhasusi yake. Lakini tusende baadhi ya mambo kwa mfumo wa serikali kwamba serikali imeweka una certificate kadhaa kadhaa kadhaa. La, tuangalie ile huia yako haswa, huia yako.
Tajriba ya mtu.
Manake sisi wanataka katika dini tuna alibadatul huia. Wewe kama mume, ibada muhimu kuhakikisha watoto wako na mke wako watekeleza ibada kwa namna itakiwavyo. Hiyo ni ibada ya kuhusu wewe tu, ule ambaye hajaoa haimuhusu hiyo ibada hiyo. Kwa hiyo Uislamu wamwangalia ule mtu vile alivyo, sio ana certificate gani. Kwa haya naelezea wakati tulipokwenda kwenye interview. Mimi ni mmoja nilofanya interview ya makadhi. Kulikuwa na kijana mmoja amesoma South Africa.
Huyu kijana la yaarifu kuuhu an bu'ihi, amesoma South Africa lakini amesoma in English, ibara za Kiarabu sio kuyua kuzifatiti, kuzitafsiri tu, hata ile ibara kuweza kuiswarifu pia, hiyo kazi ngumu kuifasiri takiwavo. Sasa sijui huyu atakwenda kupambana na Qur'ani ya Kizungu. Kwa hiyo hapa lazima mupagonge sana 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 na kusimamwe kwa sababu hili jambo la tuhusu Waislamu wote kubwa zaidi. Poleni kwa hili sasa nitakalo kulizungumza la mwisho, pengine litakuwa gumu, lakini dini siangaliwe Nairobi. Poleni, kwa sababu leo mtu aliyoko Nairobi ndio huonekana kama ndio dini. Madhari yamebadilika. Yani sina kinyongo na watu wa Nairobi, na Nairobi kuna watu wengi upande wetu sisi kutoka makwetu, lakini kwa nini dini iangaliwe Nairobi? Dini iangaliwe dini, hata kama atoka sehemu haijulikani katika Kenya. Huyu ana muahilati za katika Uislamu, apewe majukumu. Si lazima awe yani cha muhimu ana khidma gani katika dini, yani ana taathiri gani katika Uislamu, ana dori gani katika kutumikia Uislamu. Na tuwe na kaida, asotumika kabla hayatumwa hatumiki akitumwa. Sijui umenifahamu hapa Sheikh Juma Ngao, mimi nitaka yeye anifahamu nayo.
Na mimi sijajua asiye.
Asiyetumika kabla hayatumwa hatumiki akitumwa. Na haya ndo matatizo tuyapata kwenye siasa. Wakati wa siasa mtu usimama, nataka kuwafanyia, nataka. Kabla siasa ulitutumikia kwa lipi? Sasa kwenye dini ni zaidi. Wewe siku zote ulikuwa wapi? Sasa wataka uwe mufti. Sisemi mimi kwamba nastahiki masala ya mufti. Hayo kwanza ya masala tutakuja kuyajadili baadaye. Mimi alikuwa hata siyajui, ameona surprise. Lakini tu kaida yasema kwamba wewe kabla, yani dori lako hata kwa usra wako, waandhir ashirataka alaqrabin, ni kwamba watakiwa uwe na activities. Wewe una activities gani katika Uislamu? Una dori gani? Kweli una certificate nyingi, watumiki hizo certificate zako zafaidisha nini umma?
Sadakta.
Manake leo tatizo tulioko katika Uislamu ni kwamba kuna watu wasimamia nyanja za Kiislamu lakini hawana foundation ya kuweza ya kuhudumu Uislamu walau min nahia, hata kama ni ana halaka ya watu wawili au ana halaka azeme tu mimi nina darasa nyumbani kwangu, jazakallah khair. Sasa wewe utawezaje kusimamia mashakili ya msikiti mzima ikiwa huwezi kusimamia mashakili ya nyumbani? Kwa hiyo jamanini, tuweni kunu qawamina. Basi poleni sana, najua hamkuweka haya, lakini alowatongea ni hoyo Alamini.
Alamin.